Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Yes, mwanamichezo, karibu sana hapa kwenye uchambuzi. Niko na mchambuzi Godlisten MURO tukizungumzia mambo mbalimbali kwenye soka. Michezo ya AFCON tunafahamu jana timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya DRC Congo, mchezo ambao ulikuwa mzuri sana. Tuliona mpaka rais wa CAF kuna muda alisimama bwana. Tutaenda kuzungumzia huo mchezo, lakini pia performance za wachezaji wetu, sajili mbalimbali ambazo hatujawahi kuzizungumzia na Godlisten MURO ndani ya Dar es Salaam Young Africans pia tutazizungumzia siku ya leo. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Godlisten MURO,
Naam, Babu Ali.
habari bwana?
Bwana niko vizuri Babu Ali, sijui nyie.
Fresh, muda mrefu kidogo AFCON bwana, mambo mengi.
Kitambo tulikutana siku moja kabla nafikiri ilikuwa siku ya pili ya michuano ya AFCON. Lakini mimi siku ya tatu ndo nilikuwa naanza rasmi kukipiga studio. Kwa hiyo nafikiri tulizungumza mengi so far. AFCON imeshatoa majibu mengi so far tangu tumeachana, lakini mimi na enjoy kwa sababu mna afya na mimi nina afya. Mungu ni mkubwa.
Sawa sawa.
Tuendelee kukipiga.
Sawa sawa. Kabla ya kwenda kwenye AFCON tuanzie kwenye klabu. Hatujapata bwana maoni yako, hatujapata tathmini yako. Dar es Salaam Young Africans tumezungumzia mengi hapa, mara ya mwisho tunakuja tetesi za wachezaji. Lakini dirisha limefungwa, tunaona striker kinara anasajiliwa Joseph Guede. Joseph Guede anakuja akiwa kama tunaweza kusema mchezaji huru. Umeona? Hii haileti shaka yoyote kiwango chake kutokana na kuwa mchezaji huru, yani inaonekana kama kumekuwa na urahisi kupatikana kwake.
Hapana. Nafikiri tafsiri ya mchezaji huru haina maana kwamba ni anapatikana kirahisi, bali terms za mikataba ndizo zinakuwa wakati mwingine zinafuatwa na zinazingatiwa. Ndio maana kuna mchezaji atapatikana kwa dau fulani, kuna mchezaji atapatikana kwa mkopo, kuna mchezaji atapatikana kwenye dirisha kubwa dogo, kuna players ambaye anakuwa afu akilipwa na timu yake ile ile inayomiliki, kuna player anakuwa kwa mkopo afu analipwa na timu ambayo imempata kwa mkopo kiasi fulani na inayomiliki kiasi fulani. Mfano ilikuwa Emmanuel Adebayor akiwa Manchester City, alikwenda Tottenham Hotspur kwa mkopo, alikuwa anakula paundi kitu kama 160,000. Kwa Man City wakawa wanatoa paundi 90,000, Spurs wanatoa paundi 70,000. Gareth Bale amewahi kutoka kwa mkopo Madrid kwenda Spurs, lakini Spurs wakakubali watalipa pesa yote, ada ya pound, I mean mshahara wa pound 500,000 kila wiki, kwa maana ni terms tu. Lakini nikukumbushe tu miongoni mwa wachezaji ambao wameshawahi kusajiliwa na vilabu mbalimbali na ni wachezaji wakubwa na wakaenda free ni pamoja na Sergio Ramos. Sasa unaweza ukajiuliza kama PSG walimpata Sergio Ramos kutoka Madrid huru, je, Sergio Ramos alikuwa ni mchezaji mbovu? Lionel Messi kutoka Barcelona kwenda PSG alikwenda kama mchezaji huru. Utajiuliza, je, Lionel Messi alikuwa ni mchezaji wa kawaida? Kwa hiyo kwa swali lako Babu Ali, nafikiri kwanza mode of transfer, ile namna ya uhamisho wake kuwa huru kutoka Tuzlaspor ya Uturuki, huyu Joseph Guede Gnadou, huyu ni mwa Ivory Coast. Majina yao mengi unakuta consonant, zile herufi ambazo sio vowels, sio a, e, o, u, zinaweza zikafatana. Kwa mfano G na N zote ni consonant, unategemea G itanguliwe labda na herufi kama A, E, O, U ndo jina litimie, kama Gabriel, God listen na kadhalika. Lakini unakuta G N kama Yaya Toure anaitwa Yaya Neneri, maana inaanza G N, na huyu pia anaitwa Joseph Guede Gnadou. Kwa hiyo ile Gnadou wengine wanatamka Nyadu, wengine wanatamka Nadu na kadhalika. Lakini yeye alicheza Tuzlaspor, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kupita katika ligi bora bora kabisa barani Afrika. Ukitaja ligi kuu mbili bora barani Afrika ni ligi ya Misri pamoja na ligi ya Morocco. Na umeona viwango vipya vimetoka vya IFFHS, International Football Federation of History and Statistics, kwa maana lile shirikisho la kimataifa la takwimu pamoja na historia za mpira wa miguu Ligi yetu iko namba 6 sasa, imeshuka kwa namba 1 kutoka kwenye namba 5. Sasa yeye alicheza ligi ya Morocco ambayo so far kwa hivi sasa ni ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa IFFHS. Sasa alipita club moja ya kijeshi, ni club moja ya kijeshi ya kifalme kabisa, ile inaitwa Force Armée Royale, kwa maana ya The Royal Armed Force, ambao ni timu ya FAR Rabat ambao ndio mabingwa watetezi wa Morocco, ligi ya Botola msimu huu, kwa maana msimu uliopita walikuwa mabingwa. Kwa sasa unakumbuka wako chini ya kocha aliyewezesha Young Africans kucheza finali ya shirikisho, Nasreddine Nabi. Kwa hiyo alipita pale, hakuwa na performance kubwa sana ya kutisha pale FAR Rabat kwa sababu hakufikisha michezo 60 kwa maisha yake yote pale. Alicheza michezo takriban 56 na rekodi zilizotunzwa kwa usahihi zinatuonyesha alifunga bao 13. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya michezo dhidi ya idadi ya magoli aliyofunga, 56 gawanywa kwa 13 ni at least katika kila mechi 13 alikuwa anafunga mabao 4. That means kila mechi 13 alikuwa anamisi mechi 9 kufunga bao. Lakini kuna mengi huwa yanakwenda zaidi ya hizo namba, unajua Babu Ali. Although soka kwa sasa duniani limetengenezwa katika mfumo ambao biashara yake kubwa iko kwenye numbers. Ndio zinamuuza mchezaji, ndio zinazotengeneza mijadala. Baada ya hapo ameenda Tuzla Sport. Tuzla Sport wanacheza ligi namba 2 ya Uturuki baada ya ile Turkish Super League TSL. Inayofuatia ni ile ligi namba 2, maana yake second tier ya Uturuki. Lakini kwa pale of course tuseme Joseph Guede hakuwa na performance kubwa sana, na hata ukitazama records zake kuna sources tofauti tofauti, lakini hazikuonyeshi namba ya michezo mingi sana kwake. Nafikiri hata michezo 15 hakuwa nayo. Lakini the best wewe unakiangalia ni kitu gani? Kuna watu wamemfuatilia, wametazama performance yake, wametazama nini anacho influence kwenye timu, nini timu inahitaji kwa sasa, kwa sababu nyakati tofauti tofauti unaweza ukampata mchezaji amekwenda kwenye ligi ambayo haina takwimu nzuri, haina records nzuri, lakini ukampata akiwa bora. Mmoja wapo ni Jean Oto Baleke. Mazembe walimtoa kwa mkopo ligi ya Lebanon. Wewe nikikuuliza ligi ya Lebanon uniambie ina records zipi, unaweza ukashtuka. Lakini ilikuwaje akaenda Lebanon, si ndio? Ilikuwa ni kwa sababu Mazembe wanahitaji kufanya business ambayo itampa mchezaji wao muda mrefu wa kucheza ili arudi akiwa katika ubora, si ndio? Lakini yule bwana katoka Lebanon, amekuja Simba Sports. Umeona miongoni mwa performance alizozifanya katika kati zake ambazo amekuwa Simba Sports, ni miongoni mwa performance bora kweli kweli.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.